Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwenye shabiki, shabiki wa nini? Anafanya kitu gani cha tumshabikie? Kipi yani?
Kwamba yeye ni kinyozi.
Inakuwaje mimi nakuwa shabiki? Shabiki yani kivipi? Kipi ambacho ni msanii au anaimba?
Kwa unamshabikia kwenye kazi yake anayoifanya ya kinyozi ambayo ndo na wewe unaifanya hiyo.
Ananyoa, anamnyoa nani yani?
Sana unajua.
Kwani mshabikie? Anamnyoa nani? Hatujui anayemnyoa nani sasa. Tunayemjua sisi kwamba Tanzania anamnyoa nani? Mpaka tumshabikie sisi.
Ananyoa akina Mario, akina Neo Mitego, akina na pale kwake ukifika ameweka kabisa bana ambayo imekaa na mastaa wengi ambao waga na wanyoa yeye.
Mzee, picha zipo tu mtandao, kachukua picha kaweka. Ya mambo yapo ujue. Sasa sijui sasa. Oh, hebu niambie. Sisi mimi ni shabiki yake kwa anafanya kitu gani cha mshabikie? Yaani anasema ananyoa, anamnyoa nani? Tunayemjua sisi hapa ambao huyo tunajulikana hata East Africa anamjua nani anayemnyoa. Sijui mimi, labda yeye kwa ni mtazamo wake tu, lakini chukua sijui. Unajua unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini ukawa ni kuna manyumba tushaona mengi, mengine yashafungwa makubwa. Kwani mjini hapa kuna masaluni makubwa tu mazuri makubwa. Kuna masaluni mengi kulishinda hata hiyo sio ofisi yake hapa mjini. Na ni manyumba makubwa. Lakini mbona watami wakasema sisi tuna manyumba makubwa. Gari kitu cha kawaida. Alafu gari lake lile nini kama la mkate lile. Nasema nini?
Gari la mkaa.
Yaani katika magari weka harufu ni gari mzee. Ule ni usafiri wa yaani sio gari. Unajua kuna gari na kuna nini? Yaani kuna gari na nini? Na nasema kuna magari na usafiri na kuna magari. Anasema magari zote kuna range. Of course, sasa kama niambie mtu kama kuna mtu mwingine hapa amepata, mimi sijui, lakini sitaki kumzungumzia mtu. Mimi nazungumza mimi kama mimi. Niwe nitafutie mtu ambaye amekuwa nominated na tuzo zote za nje, achana na Tanzania hapa. Hata Tanzania tuambie ni nani. Ni kwamba kazi zetu zinafika mbali sana. Na pia huo ndo ukubwa. So East Africa tu. Yaani huko East Africa, sio Afrika, sio Magharibi, Mashariki. Nchi nane mzee, sio nchi ndogo. Alafu Tanzania mimi niko mwenyewe tu.
Unatufuatilia kupitia Maisha Sasa TV na BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Tuna exclusive interview na mshikaji ambaye kwa sasa hivi mjini ameshindwa kutulizana. Ni hapa na hapa, hapa na pale. Ni kinyozi tu lakini huwezi kuamini mambo yake makubwa sana kwa sababu kwa sasa hivi bila kumtaja Msukuma ni unakuwa umekosea katika vinyozi ambao wanafanya vizuri sana. Ng'aa kupendeza.
Namshukuru Mungu.
Au sio? Mafanikio haya.
Namshukuru Mungu. Kufanya kazi ndio moja ndio matokeo ya mafanikio.
Kabisa.
Yeah, of course.
Juhudi.
Juhudi. Yeah.
Safi sana, nakwambia juhudi ndo imemweka hapo alipo na naamini kwenye hilo analolizungumza. Kingine ambacho nadhani umekuwa ukitrend sana sasa hivi kwenye social media, Instagram hizi zimekuwa ziki publish habari zako na vitu kama hivyo. Kuna habari kubwa sana ambayo sasa hivi na trend sana kati yako wewe na kinyozi mwenzako, I mean, anaitwa Cutting Master pia. Kumeonekana kuna kutokuelewana. Hii imesababishwa na nini kwanza?
Yeah, sasa sijajua sasa kama imeonekana yeye amesema mimi kutokuona na kati ya mtu binafsi, ya mambo yapo juu kwenye biashara hizi. Kwa hiyo inatokea ni kimziki yapo, kimovie yapo, ni kawaida tu, ni sehemu ya maisha.
Kabisa. Kwa hiyo imeenda imeleta shida sana. Kwa sasa hivi naona nasikia mpaka mnatafutana kwa risasi sasa, mmenunua vyuma. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hapana ndugu yangu, mimi sijanunua chuma, mimi mtu ninayemtegemea Mungu, ulinzi wangu ni Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi sijui, labda kwa upande wake mimi sijui chochote.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, of course.
Safi sana. Nilifanya naye exclusive nadhani siku zilizopita, akazungumza mambo mengi sana, lakini alisema kuwa wewe bado kwa maana ya kumfikia brand na vitu kama hivyo, lakini kingine akasema wewe ni shabiki yake. Ili wewe unalizungumziaje?
Sijajua hapo kwenye shabiki, shabiki wa nini? Anafanya kitu gani cha tumshabikie? Kipi yani?
Kwamba yeye ni kinyozi.
Inakuwaje mimi nakuwa shabiki? Shabiki yani kivipi? Kipi ambacho ni msanii au anaimba?
Kwa unamshabikia kwenye kazi yake anayoifanya ya kinyozi ambayo ndo na wewe unaifanya hiyo.
Ananyoa, anamnyoa nani yani?
Sana unajua.
Kwani mshabikie? Anamnyoa nani? Hatujui anayemnyoa nani sasa. Tunayemjua sisi kwamba Tanzania anamnyoa nani? Mpaka tumshabikie sisi.
Ananyoa akina Mario, akina Neo Mitego, akina na pale kwake ukifika ameweka kabisa bana ambayo imekaa na mastaa wengi ambao waga na wanyoa yeye.
Mzee, picha zipo tu mtandao, kachukua picha kaweka. Ya mambo yapo ujue. Sasa sijui sasa. Oh, hebu niambie. Sisi mimi ni shabiki yake kwa anafanya kitu gani cha mshabikie? Yaani anasema ananyoa, anamnyoa nani?
Tunayemjua sisi hapa ambao huyo tunajulikana hata East Africa namjua nani anayemnyoa. Sijui mimi, labda yeye kwa ni mtazamo wake tu, lakini chukua sijui.
Ni mtazamo wake. Jamaa kinachosababisha aseme hivyo kwa sababu yeye ni kati ya watu ambao anamnyoa msanii mkubwa sana Tanzania na East Africa kwa ujumla, anaitwa Harmonize. Huyu ndo anahakikisha muonekano wake. Kwa hiyo ndo maana unaona kidogo anakwambia Cutting Master anamnyoa nani. Unahisi kwamba hajai kumnyoa msanii mwenye brand kama ya Harmonize?
Nani sasa? Sasa hatujui. Mimi sijai kuona, labda sijui sasa, labda kama kuna sehemu sijui, lakini kazi mimi naamini kazi zinajielezaga tu zenye kazi zinaonekana zenyewe, wala hamna kutumia nguvu kubwa. Mimi nishamnyoa nani, nishamfanya hiki, nishamfanya hiki. Kazi ukishafanya kazi, kazi inaonekana mzee. Ukifanya kazi afanye kazi ache kuposti. Sisi ambao mashabiki.
Kwa hiyo wewe ni kati ya watu ambao pia unapitiaga page yake kuhakikisha ukoona anafanya nini?
Mimi sijui kwa sababu page yake yenyewe sijui. Sijui baba mara mtu mpaka anakublock sasa kuogopa sasa kujui kwamba mimi ananiblock mimi kwamba anaogopa anakublock bado kuangalia. Mimi sijui kuangalia page yake, sijui sasa.
Kumbe kule Instagram ushakula bro.
Kwa mtu mpaka anakublock kwamba anakublock afu anakuja kuangalia kwenye page zingine. Sasa si uoga huo.
Hatari sana. Hawa jamaa mimi siwawezi sana. Ni watu ambao kiuhalisia kila mtu anapambana kwa wakati wake, lakini wanafanya kazi moja na wanafanya kazi nzuri wote. Nikuulize, ulihisi nini kilichosababisha yeye akakublock Instagram?
Mzee mimi sijui. Unajua siku zote nadhani ni uoga tu. Unajua kwenye maisha ukishakuwa unamhofia mtu kwamba yeye atakuwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo ni uoga tu. Nisema ni uoga wa maisha. Ungekuwa the gentleman unaacha kitu kinaonekana. Sasa na block mtu afa kumwangalia mtu. Mimi nadhani ni uoga tu.
Lakini anadai kuwa yeye yuko kwenye mjengo. Yuko kwenye mjengo, lakini pia ni mtu anatembelea usafiri. Kitu ambacho anaamini we bado, yani bado ni hivyo yani.
Mjengo upi huo? Sasa mbona hatujui jamani? Atuonyeshe mjengo, atupe hati ya mjengo. Au amepanga sababu anaposema ofisini kwake, haitakuwaje?
Nadhani hivyo yani kwamba ofisi yake iko kwenye nyumba nzima.
Actually kuwa na nyumba nzima au kuwa na nyumba haimaanishi kwamba unafanya kazi nzuri. Unajua unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini ukawa ni kuna manyumba tushaona mengi, mengine yashafungwa makubwa. Kwani mjini hapa kuna masaluni makubwa tu mazuri makubwa. Kuna masaluni mengi kulishinda hata hiyo sio ofisi yake hapa mjini. Na ni manyumba makubwa. Lakini mbona watami wakasema sisi tuna manyumba makubwa. Wana mavifaa huko nje yani ya gharama, wasemi mpaka mimi na hiki hapa. Mzee, mafanikio ni sehemu yako ya maisha, au kuwa na ofisi yako nzuri ni sehemu ya maisha. Usiwaambie watu ushafanikiwa. Wewe sema magari. Gari kitu cha kawaida, alafu gari lake lile nini kama la mkate lile. Nasema nini? Unaongea yani katika magari weka harufu ni gari mzee.
Gari la mkaa.
Ule ni usafiri wa yani sio gari. Unajua kuna gari na kuna nini? Yani kuna gari na nini? Na nasema kuna magari na usafiri na kuna magari. Anasema magari stote, kuna range. Unasikia? Kuna range. Yani kuna usafiri na kuna magari. Usafiri kila mtu anaweza kuwa nao. Au usafiri ni usafiri unakutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Hata sisi kuna usafiri upo unatutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Mtu hata nikihitaji usafiri unapata. Sasa ukisema na magari, katika kwenye magari akitokea na anasema na magari na atatokea na magari pale. Watu wana magari bwana. Ule ni usafiri wa kubebea, kama ni usafiri kwa kubeba nini? Watu maana magari ule usafiri. Ndio maana hizo ule usafiri wake ule unatumia watoto wa shule na nini kubebea watoto. Kwa hiyo ni vitu vya ziada sana. Sasa kama tuna magari, watu tuna magari wanaongea.
Sio. Safi sana. Wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize kwa maana ya familia sasa hivi. Ningependa kuuliza kwamba juzi kilitokea vijana kutoka kwenye management ambao walikuwa wakisimamiwa na yeye. Unahisi tatizo liko wapi?
Mimi siwezi kusema tatizo liko wapi. Nianza kusema kitu kimoja kwamba ile ni biashara unajua ifanyika. Pengine muda wa biashara umefika, umeisha, imeisha pale. Kwa haina haja kupata mwendelezo kuzungumzia kwaje. Hiyo ni baina ya wao na bosi wao walivyokuwa wamekubaliana. Pengine ndo alisema kwamba mwezi wa 10 labda ndo mwisho wa mkataba wao umefika, na wao pia hakutamani kuongeza mkataba, wakaamua jamaa hicho kusema kiko sawa, basi maisha mengine lazima, yani maisha lazima yaendelee. Ikimaanisha mtu akitoka sehemu fulani maisha lazima yaendelee. Hamna haja kwanza kusema ilikuwaje ilikuwaje, hata kujua ndani mkataba umeshaisha pale, maisha mengine yaendelee, wao wanaendelea kufanya muziki wao Na huyu bwana ndio kufanya muziki wake. Basi hivyo tu.
Safi sana. Au vijana walitokea kwa King Music, amini kwa Alikiba. Hivi nadhani kwa kutoka kwa Alikiba na kwa Harmonize, wapi palikuwa sehemu sahihi wao kuendelea kukaa?
Mimi naamini kwenye maisha kuna kutoka, hakuna sehemu ambayo sio sehemu sahihi, ni sehemu sahihi. Unapoona kutoka sehemu kwenye maisha, maisha ni movement. Kwamba unaweza ukawa uko Tanzania hapo ukatoka na Norway ukaenda nchi gani? Huwezi kusema kwamba Bongo hapakuwa sehemu sahihi kabisa. Umeona? Almaarufu kama ulikuwa kwa wakati ule ni sahihi. Umeona? Kipindi hapo kwa Alikiba ilikuwa ni wakati sahihi. Kikini wamekuja Konde Gang ndio wakati wao sahihi. Wakati umeshaisha, wakipata sehemu nyingine tena ndio tutakuwa, yani maisha ndivyo yalivyo. Hakuna mimi sikuwa sehemu sahihi. Mungu ndiye anayepanga wewe uwepo sasa hivi wapi, uwe wapi. Huwezi kulazimisha kwamba leo uwe sehemu fulani. Umeelewa vizuri? Hicho ndio kitu cha muhimu.
Safi sana. Tuzungumzie swala la mwisho, nadhani na wewe tumekuwa tukipiga stori za hapa na pale. Kuna sakata hili linaloendelea la Masanja, mtumishi wa Mwenyezi Mungu huyu. Kwa hichi kinachoendelea, mimi nikiweka kwa upande wako, ingekuwa kama wewe ungefanya nini?
Hilo swali mimi zaidi ya mara tatu ningekuwa mimi ningefanya nini? Of course kila mtu ana passion yake, kila mtu ana hasira zake, mambo chochote. Yaani mimi kama mimi ningefuata moyo wangu unasema nini. Kwa sababu kama ningefanya, ningeufuata moyo wangu unasema nini? Basi kwa
Ungeendelea kukaa na huyo mwanamke?
mtoto akiunyea mkono imeshi ukate. Yaani kuna na, mimi kwangu mimi ninachokiamini ni kwamba mtu kama nobody is perfect. Mtu akikosea, ndio maana Biblia inasema kwamba samehe saba mara ngapi? Mara 70. Kwa hiyo ukikaa na jambo unaweza kukaa na kitu kikuumiza moyoni. Kwa hiyo hakuna asiyekosea, hamna aliyekamilika. Yaani hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Kwa hiyo
Na yule mtoto ambaye inasemekana kwamba ni mtoto pia wa marehemu, ungemlea, ungekuwa unamtazama vipi?
mzee, kitanda kizae alamu cha kwanza. Nikwambie hivyo. Yule ni mke wa bwana nani Eliki nini Emmanuel Mgaya, si maana yake? Kwa ni mke halali. Kwa angekuwa amezaliwa nje ya ndoa tungesema kwamba ningefanyaje. Lakini yule amezaliwa ndani ya ndoa. Kwa kitanda kizee haramu. Kwa yule mwenye mke ndo mwenye ni halali yake, haijalishi sio mtoto wake, mtoto lakini ndo halali yake, na Biblia inasema hivyo au misafa au nini kwamba kitanda kizae nini haramu. Yule ni mke wake, amezalishwa amena nani kazaa nje ndani ya ndoa, ile mke wake. Ndio maana kule kwetu sisi huko kanda ziwa, mtu akizaa hata wewe ukamzalisha mke wa mtu, yuko kwenye ndoa yake, ikitokea amezaa naye mtoto, huwezi kwenda kudai mtoto wako pale juu hata siku moja. Yule atakaa atalea mtoto wake kwa sababu amelipia mali na familia inamtambua yule ni mtoto wake. Hicho ndo cha muhimu. Kwa tutaji kufanya discussion sana kwamba mtoto imekuwa kwaje. Kwa hiyo yule ile ni familia ya Masanja, tunakumbuka ni familia yake na watoto wake. Kwa hiyo jamaa alioa mke kabisa, yuko hajai kuzaa, amezaa naye watoto wao si watatu wangapi. Wale ni halali yake, hata kama mmoja asipokuwa familia, hata kwetu yanatokea kwenye mafamilia yetu hivyo. Kwa haya mambo yapo, hayakuanza leo, yapo yanatokea.
Hii inakufanya wewe uchelewe kuoa ama ikoje? Kwa sababu pia kingine ambacho kilizungumzwa ni kuwa mpinzani wako amini huyo nani Cutting Master ana mke na familia, naamini kati ya watu ambao ni bahatisho kuonyesha wewe mwanamke, lakini wewe inaonekana bado. Hii inasababisha wewe pia uchelewe chelewe.
Hamna, sikiliza, kuoa, kuolewa, unajua ni passion ya mtu. Kwa hiyo ni kujipanga. Yaani katika mimi naanza kuwashauri vijana wenzangu kwamba katika kitu ambacho utakiwi kukosea. Yaani kama kijana, kama hujaoa au hujazaa na mtu, yani nitakuwa usikosee sana hili swala. Ni sisi kuna kauli moja Wasukuma tunasemaga, watakao kuwa wanasikiza kwa kielewa, tunasema kwamba fijagano nzogo fijanola. Yaani unajua maana yake kwamba kosea vyote, usikosee kuoa, kwa sababu ukioa ukikosea baba ya kukosea. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sitaki kukosea kuoa, nikaja nikaanza kuteseka za mwanamke, kuwa na mwanamke, yaani ili mwanamke mmoja nioe nifanye naye maisha, basi maisha yanaendelea. Na wakati wangu pia ukifika nitaoa. Kwa hiyo kama yeye wakati wako ulifika akaoa, basi haina haja kwamba wewe kuoa yeye na mke mimi nina mke. Haina haja.
Hivi hicho ndo kilitokea kwa yule shemeji yetu mzungu ama hichi nini kilitokea pale? Mtu upitishe kidogo. Kuna watu unajua ndo wanakutazama kwa leo hii wanasikia mapromo wanasema hey, Msukuma alikuwa anamiliki mzungu, ilikuwaje kwaje? Au mlipanga na Harmonize wote mmiliki wa wazungu afu baadaye mkawatimua, mkarudi kwa Kajala au mkarudi kwa
Mzungu arudi kwao Canada. Kwa hiyo muda wake wa kuishi Bongo uliisha, basi ukarudi kwa.
Kwa sasa hivi una date na nani?
Niko single, sidate na mtu yoyote.
Hapo sio kwamba umetukataa.
Sasa nakwambia ukweli, nataka kudanganya na date mtu. Alafu akijitokeza ambayo kwamba si date naye, kwamba hajakutana na date, basi anete mimi ajitokeze. Mimi niko single na nimesema ukweli.
Au sio? Kwa jimbo liko wazi na mabinti wanaruhusiwa pia.
Hey, jimbo liko wazi sasa inahitaji, unajua jimbo liko wazi pia inahitaji mgombea. Mgombea pia awe na vigezo, akiji vigezo.
Vigezo gani vile? Hivi ni mwanamke wa namna gani pia kweli unahitaji kutengeneza naye maisha?
Hiyo itakuwa ni siri yangu. Mwanamke sitaki kupublish. Kwa mimi ninachoamini mwanamke tu anajielewa, anajitambua. Anajua, yani anajua play part yake kwamba ni mwanamke basi hivyo.
Nadhani tumezungumza vitu vingi sana. Wasani wa kwako kuongea na mashabiki. Hivi nyewe waga ni watu ni mashabiki au ni wateja wale?
Wapi?
Ambao yani kwa nyie kwa umaarufu huo mlionao ni mnakuwa na mashabiki ama mnakuwa na wateja wenu?
Tunaamini pia kuna mashabiki na kuna wateja. Unajua huwezi kukuta kuna watu sisi, mimi kama mfano mimi labda na watu ambao ni followers labda 100,000 na 5,000 huko. Huwezi kusema kwamba watu ni wale kwa watu wateja. Wengine ni mashabiki, wanapenda tu kazi zako, wanapenda kuona unachokifanya, kizoona appreciate. Sio lazima wanyoe. Kwa hiyo ni mashabiki, mashabiki na wateja.
Mzungumza nao.
Mimi cha niambie kitu gani bana? Ni cha kusema tu mimi kitu kimoja kwamba waendelee kusupport, waje tufanye kazi, wapo vituo kazi nzuri, waje ofisini kwetu, tutawapa huduma nzuri. Na mashabiki pia tunaendelea kuwapa kazi nzuri, waendelee kutushabikia na kusupport, tufike tunapotaka, industry tulipambanie, twende mbali. Kuna link pia ya mashabiki hao, mashabiki nao wateja tutawapatia link ya tuzo. Tumekuwa nominated kwenye tuzo ya Kenya, Mashujaa Awards, East Africa. Ni most, yani kusema ni zaidi ya East Africa. Maana kuna nchi kama 8 hivi ambao Tanzania nimetoka mimi tu mmoja ukiangalia.
Yani kwa taratibu, twende taratibu. Wewe nadhani mnasikia huko. Yani kwa kipi, yani kwa hiyo kazi unaifanya au ni hizo tuzo zinahusiana nini?
Ni mimi nimetoka kwenye categories inaitwa women hairstyle, unaona? Fashion, mambo ya women hairstyle ya kukata nywele wanawake. Tanzania mimi nimetoka mimi mwenyewe mmoja tu. Short hair, mambo ya kukata nywele hizo za wanawake na nini. Kwa mimi nimebahatika kushiriki kwenye hizo nchi na katika nchi na nimechaguliwa.
Yani umechaguliwa.
Umeona bwana?
Kwa hiyo pia ni qualification ama ni kitu cha kuonyesha kwamba bado wewe ni mkubwa.
Of course, sasa kama niambie mtu kama kuna mtu mwingine hapa amepata, mimi sijui, lakini sitaki kumzungumzia mtu. Mimi nazungumza mimi kama mimi. Niwe nitafutie mtu ambaye amekuwa nominated na tuzo zote za nje, achana na Tanzania hapa. Hata Tanzania tuambie ni nani. Labda kidogo hao wengine za kawaida sana.
Walikuwa wanafanya nini nizungumze? Walikuwa wana consider nini kwenye kuchagua mshiriki?
Mimi nadhani walikuwa wanaangalia kwa sababu kuna watu pia hapo Kenya, wapo wa Sudani, wapo Rwanda, Uganda na huku wapi huku Zambia, Zimbabwe, Msumbiji, wako watu kibao tu. Kwa hiyo nadhani mimi walikuwa wanapitia nadhani page. Mimi walini DM wale bwana, kuna 1 2 3. Basi na mimi nikashiriki kama tuzo, nikawa mshiriki. Of course ni kwamba kazi zetu zinafika mbali sana. Na pia huo ndo ukubwa, unaona? So tunaomba hata mashabiki waendelee kutushabikia, hata wao wanaotuita mashabiki basi na waendelee kutushabikia sisi. Kwa sababu kama sisi ukubwa ni yaani unajua tusiwe wanafiki. Tunachokiangalia ukishakuwa nini, ukishakuwa labda ni role model wa kitu fulani kwenye jamii, lazima jamii itambue kwamba au watu wakutambue kwa kitu fulani ulichofanya kikubwa kikaonekana. Sio kwamba ukishakuwa na watu wengi, ukishakuwa na nini, so, no. Yaani ukishakuwa kwamba wewe cycle yako ni ipi, kwamba ulichokifanya kiu, kwamba wewe hiki hapa. Kwa mimi najivunia sana kiukweli kuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki tuzo ya hairstyle and woman hairstyle Tanzania. Ni mimi nitoka mwenyewe mmoja East Africa. So East Africa tu, yani huko East Africa, sio Africa, akisema magharibi, mashariki. Nchi 8 mzee, sio nchi ndogo. Alafu Tanzania mimi niko mwenyewe tu.
Ni kitu cha kujivunia.
Yaani kikubwa sana. Kwa hiyo naomba tu, nitakachowaomba mimi, tutapiga kura nyingi sana, tukachukue tuzo yetu mapema tu. Kura zao ndio zitafanya sifanyaje, tuchukue tuzo.
Na ije Tanzania.
Na Watanzania tunaga shughuli ndogo.
Kabisa kwenye hilo nawaamini.
Yaani ni kupiga kura sana nyingi sana, tujivunie sisi kwamba tuzo ni ya kwetu sisi, sio ya kwangu mimi. Hii ni yetu sote. Yaani tuzo ni ya Watanzania kwa sababu kura zao, komenti zao, si nini zao ndio kitafanya sisi tuweze kuchukua ile tuzo.
Ni kwa sababu pia wametuona sisi tufanya kazi nzuri, kwa kwamba ni kitu kikubwa sana kushindanishwa na watu wa nchi 8, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana mzee wangu. Jinsi gani wamethamini mchango kwenye hii tasnia unaoifanya. Ingawa Tanzania haya mambo hayafanyi, ila tunaomba pia wasisahau, watukumbuke na sisi tufanye kitu kama nchi fulani zimetuona sisi, ni kitu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa cha kuomba mimi tu, ukubwa ndio huo sasa, kwamba unaenda kuwa nominate na tuzo na nini kwenye manchi makubwa zaidi ya nchi 8, bro, huo pia ni mojawapo wa ukubwa sasa.
Kabisa. Na unadhani kuna namna ambavyo Harmonize amechangia kuonekana wewe mkubwa kwa hizo tuzo?
Yes, inaonekana ni kitu yeah, inawezekana kwa sababu pia ni msanii mkubwa. Sasa kama mna msanii mkubwa afu na watu wanajiita wao ni wakubwa, afu tena wanamtafuta huyo msanii. Sasa kitu sio kitu kidogo msanii, kitu kikubwa. Ndio maana mtu anakuambia, kwani nani ambaye atamani mafanikio? Sasa ndio maana yake sasa hiyo. Kwa kumbe kuna mtu anatamani mafanikio ya mtu fulani. Mimi naomba niwashauri kutoka wanaotamani mafanikio ya mtu fulani. Sio mbaya kutamani mafanikio ya mtu, lakini unasikia darasa kuna mwaka ameimba usitamani kiatu nilichokivaa, haujui ninavyotembea. Sio maana yake. Yaani unaweza kumuona mtu ni tajiri au kumuona mtu yule jamaa kuna mtu fulani kuna nini, ukatamani maisha yake. So tamani, unaweza kutamani kufanya anavyovifanya, lakini usitamani hayo sio mafanikio. Usitamani usitamani mafanikio ya mtu, in short usitamani mafanikio ya mtu. Ukatamani.
Yaani kiufupi asitamani kuwa wewe.
Usiwe kama mimi, ukuwa wewe. Kwamba unaposema kwamba kwani mtu atamani mafanikio ya nimetazama nitasema, kwani mtu atamani kuwa mafanikio, kuona mafanikio ya hapendi kuwa na mafanikio? Sio kila mtu hapendi kuwa na mafanikio. Hatukatai kuwa na mafanikio, lakini kuna namna mafanikio yanakuja tu ukiyatengenezea mazingira vizuri tu yanakuja. Kwa hiyo kumbe ukiangalia mtu anampaka anaamua kufanya kitu kwamba anatamani mafanikio yangu mimi, basi anatamani ninachokifanya mimi kwamba kwani kikubwa, ana appreciate, sema tu sasa anakuwa na nini? Anakuwa na quick. Unaona bwana. Kwa hiyo ni vizuri mtu kutamani mafanikio ya mtu, lakini huwezi kujua mafanikio ya mtu amefika fikaje mpaka alipofika pale. Haina haja kusema kwani kuna mtu ambaye asiyetamani mafanikio? Hakuna mtu asiyetamani mafanikio, lakini usitamani mafanikio ya mtu fulani.
Hivi wewe ni kati ya watu ambao wanaamini kuwa uchawi upo kwenye kazi, kwamba kuwaroga wateja ama kuwatengeneza wateja ili waje kwa wingi?
Mimi ninachokiamini kufanya kazi nzuri, hakuna uchawi kwa wao wanaoamini kama wanaoga wao waroge tu. Ila hakuna uchawi. Ninachokiamini mimi ni kufanya kazi. Uchawi ni kumloga mtu mwenyewe vizuri, apendeze, arudi tena. Huo ndio uchawi. Wala hakuna maneno, kuna kitu kingine.
Yeza, anaitwa Msukuma Cutting TZ, mshikaji ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye swala zima la kunyoa. Ni mtu mmoja hivi anafanya poa na anashika mashine yeye mwenyewe, huwezi kuamini. Kana mimi naitwa Mr. Mapromo, nilikuwa nakuletea hii exclusive kutoka hapa hapa ofisini kwake. Kana mimi mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.